Kutokea hapa katika Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi jijini Dar es Salaam, Novemba 10 mwaka 2021, mahakama hii imepanga kusikiliza kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi namba 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu mara baada ya upande wa utetezi kuwasilisha pingamizi. Mbele ya Jaji Joachim Tiganga, wakili wa upande wa utetezi Freddy Kiwelo aliibua hoja ya pingamizi dhidi ya maelezo ya onyo ambayo amechukuliwa mshtakiwa watatu Mohamed Ling'wenya ambayo yaliletwa mahakamani hapa na shahidi wa nane wa Jamhuri SP Jumanne Malangahe ambaye ni mkuu wa upelelezi wa jeshi la polisi wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambaye anadaiwa kumhoji mtuhumiwa huyo siku ya tarehe 7 Agosti 2020 katika kituo cha polisi cha Kati jijini Dar es Salaam. Wakili Kiwelo amedai kuwa maelezo hayo ya onyo ni kinyume cha sheria kwa kuwa mshtakiwa Ling'wenya hakuwepo katika kituo hicho wala kuandikiwa maelezo siku ya Agosti 7 mwaka 2020 wala siku nyingine. Hoja zingine zilizowasilishwa na wakili Kiwelo ni pamoja na Ling'wenya kulazimishwa kusaini nyaraka hizo bila kusoma maelezo huku akipewa mateso na kusimamiwa na askari mwenye silaha. Hoja nyingine ni kuwa maelezo hayo pia yalichukuliwa nje ya muda na kuwa sheria iliyowekwa katika maelezo ya onyo inasomeka kama sheria ya kuzuia na kupambana na ugaidi, wakati sheria iliyopo ni ya kuzuia ugaidi. Wakiendelea kuainisha hoja hizo, mawakili wa upande wa utetezi wamedai kwamba maelezo ya mshtakiwa watatu yamerekodiwa kinyume cha sheria ya masaa 4 kinyume na kifungu cha sheria ya 50 mabano 1 A na B cha mwenendo wa makosa ya jinai CPA sura ya 20 ya mwaka 2019. Mawakili hao wamedai kwamba maelezo ya mshtakiwa watatu yamechukuliwa kwenye sheria ambayo haipo, kifungu cha 57 mabano 3 CPA ya 20 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2018. Pia mshtakiwa watatu hakuonywa kwa mujibu wa taratibu za shahidi wa nane kushindwa kunukuu kifungu cha sheria cha 57 mabano 3. Jaji Tiganga ameahirisha kesi hiyo hadi kesho Novemba 10 mwaka 2021 saa 5 asubuhi, ambapo shahidi wa kwanza upande wa Jamhuri katika kesi ndogo ya kesi ya msingi namba 16 ya mwaka 2021 ataanza kutoa ushahidi wake. Awali shahidi SP Malangahe aliendelea na ushahidi wake leo Novemba 9 mwaka 2021 mara baada ya Jaji Joachim Tiganga kutupilia mbali pingamizi la upande wa utetezi wakiomba mahakama isipokee hati ya kukamatia mali za washtakiwa Adam Kasekwa na Mohamed Ling'wenya zilizowasilishwa na shahidi huyo, ambapo Jaji Tiganga alitupilia mbali pingamizi hilo huku akikubali kuwa sheria hiyo haikurekebishwa mwaka 2018 bali ni mwaka 1993 na kudai kuwa kukosewa huko hakujaathiri upande wa utetezi. Kutokea hapa katika Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Hamisi Mguta.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia Kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.